Tumeona matokeo ya pale Kariakoo DDC, tunaamini tutaona matokeo mengine mengi zaidi. Mwenyezi Mungu akitujalia kwenye miaka inayofuata tutaona matokeo mengi zaidi na tutakuwa na kitu cha kujivunia, lakini na nyinyi mtakuwa na success story hiyo. Sisi tuna muda wa kutosha, tuko hapa hapa nchini, kwa hatuwezi kuja kwenda Kariakoo tena. Tukija tutataka tuone mradi mwingine na mwingine na mwingine kwenye maeneo mengine, kwa sababu tuna muda wa kutosha. Sasa hilo tutaliona wakati mkiendelea katika.
Kwa East Africa, Tanzania ndio the leading kwa afya ya uchumi according to Moody's and Fitch report. Sisi ndio tuna afya ya uchumi bora zaidi kuliko Kenya, hata kama uchumi wao ni mkubwa kuliko Tanzania, kwa mujibu wa the Global Credit Rating Agency ya Moody's na Fitch, hiyo ya mwaka jana na ya mwaka huu. Hata hivyo, ni ukweli kwamba deni linakuwa, lakini ukilinganisha na wenzetu, pressure kwao ni kubwa kuliko sisi. Kwa sisi tuna nafuu zaidi. Sisi tuna nafuu zaidi. Uchumi unafunguka, business inaongezeka. Wakati rais wa awamu ya sita anaingia madarakani, volume ya biashara ya Tanzania kimataifa ilikuwa $17 billion mwezi wa tatu mwaka 2021. 2021 March, export na import ilikuwa $17 billion. Now kufikia mwezi wa nane mwaka huu imefika $31 billion. 84% increment. This means uchumi umefunguka. Ndio maana kufungua uchumi. Uchumi ukifunguka maana yake ni biashara imefunguka. Lakini how do we grab opportunities za uchumi kufunguka? Ni hizo investment inabidi zijengwe kwa ajili ya ku explore hizo advantages za kiuchumi ambazo zinaletwa.